Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 4, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 15 aya ya 13 hadi aya ya 14, aya ya 30 na sura ya 16 aya ya 5 hadi aya ya 13. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimanini, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashamba. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyekutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibuni tusikilize tafakari. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia somo la Injili hivi punde likitueleza au likielezea namna mtu wa Wagerasi alivyoponywa na Yesu Kristo kutoka katika hali ya kutawaliwa na Shetani. Tumeelezwa ni kwa namna gani mtu huyu alivyoteswa na nguvu ya Shetani katika maisha yake, mateso yaliyopelekea yeye kutengwa na jamii yake, kufungwa minyororo na pingu muda wote. Nguvu za Shetani zinamfanya mtu huyu asiwe huru na maisha yake ya kawaida, zimemtoa katika nuru ya Mungu na kumweka katika hali ya giza na mateso makubwa. Watu wake wanaomzunguka wanakosa kabisa suluhisho la matatizo yake, na hivyo wanaamua kutumia hali yao ya kibinadamu kumsaidia kwa kumfunga pingu na minyororo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bila kutambua nguvu za Mungu, hatuwezi kutoka katika matatizo tulionayo. Kuna wakati tunadhani akili zetu na nguvu zetu zinaweza kututoa katika utumwa wa dhambi, lakini badala yake tunajikuta tumezama kabisa katika hali hiyo ya dhambi. Njia pekee tunayopaswa kuitumia ili kushinda nguvu za kuzimu ni kwa njia ya sala, kuzungumza na Mungu, kumruhusu Mungu atuokoe kama Mtakatifu Agustino anavyosema, yeye aliyetuumba bila idhini yetu hata tukomboa bila ya sisi kutaka. Kumbe leo tunaambiwa kuwa tunapaswa kufanya jitihada za kumtafuta Mungu ili atukomboe. Kama vile mtu wa Wagerasi alivyopiga mbio na kumsujudia Kristo kwa kutambua kuwa yeye ndiye mponyaji na yeye ndiye anayeweza kumfungua minyororo ya umauti na kumfanya huru. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, pia tumesikia katika Injili kuwa watu waliokuwa wakichunga nguruwe walieneza habari zile zilizotokea huko. Watu kutoka mjini na mashambani wanaenda kushuhudia yaliyotokea, lakini wanapofika wanamfukuza Yesu aondoke katika eneo lao. Watu hawa hawaangalii zaidi mazuri, kwa sababu hawakuona kama yule aliyeponywa ni binadamu mwenzao, na wanaona hawezi kuwapa faida yoyote ile, bali wanaangalia zaidi hasara iliyopatikana kwa nguruwe kufa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, inaonyesha wazi kuwa ni kwa namna gani tunathamini mali zetu kuliko uhai wa wenzetu. Katika dunia ya sasa, mali zimekuwa ni kipaumbele kuliko binadamu wetu, kuliko afya zetu, kuliko undugu wetu. Tumejikuta katika utumwa wa mali kuliko kuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tumesahau kabisa kuwa mali zikipotea tunaweza kuzitafuta, lakini uhai ukipotea hatuwezi kuurudisha kamwe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu tunapaswa kuyaelewa na kuyafanyia kazi mambo makuu matatu ambayo ni: mosi, hatuwezi kumshinda shetani kwa nguvu zetu wenyewe. Mbili, tunapaswa kuona na kutambua nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tatu na la mwisho, kamwe tusikubali mali zetu ziwe kikwazo cha kutuzuia tusimwone Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Colneri Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,